Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Misri ilikuwa ni Afrika kwa maandishi yake, utamaduni wake na namna yake ya kufikiri. Hivi ndivyo anavyohitimisha mtaalamu wa masuala ya kale ya Misri, raia wa Ufaransa Jean Vercoutter na mpinzani wake Cheikh Anta Diop katika mkutano wa Misri juu ya utambulisho wa Misri wa kale. Mkutano wa Cairo ulifanyika mwaka 1974. UNESCO, taasisi ya kimataifa yenye uwezo wa kuamua masuala kama hayo, ilikubali kuwa Cheikh Anta Diop na Théophile Obenga wako sahihi kuwa Misri ya kale ilikuwa na ustaarabu ama civilization wa Kiafrika katika nyanja zote. Hii ilitokana na baada ya malumbano makali kati ya Egyptologists wawili wa Kiafrika na wenzao wawili. Ushahidi tofauti na mtu atakavyoelekezwa kuwa Misri ilikaliwa na watu waliokuwa na hamia kutoka kusini kwenda kaskazini na watu weusi walioitwa Anu. Hawa ni watu waliotokea kusini mwa Afrika na maeneo ya maziwa makuu, ambapo walilowea kwanza ilipo Sudani ya sasa ama Sudani ya kusini mwa Misri. Ni watu wa jamii ya Anu polepole ndio waliofuata bonde la mto Naili na kuitia kaskazini yote mpaka Delta katika himaya yao. Ustaarabu wa Misri una mizizi yake kutokea kusini mwa Afrika na eneo la maziwa makuu, sababu eneo hilo ndipo binadamu wa kwanza walizaliwa na ndio bakibaki za ustaarabu wote wa binadamu unaweza kuonekana. Rejea mambo ya Occupy George. Na hii ndio sababu kwa nini eneo hili wa Misri wa kale waliliita Tantija, maana yake ardhi takatifu au ardhi ya Mungu. Na kwa urithi huu uliopatikana katikati mwa Afrika kwa miaka takribani 170,000 uliwezesha Anu kuijenga Misri kutokea kusini kwenda kaskazini. Hisabati, kuandika, kilimo, usanifu na majengo, dini na kadhalika, vyote vilianzia Afrika na Sudani na vilikuzwa zaidi na Misri. Mafarao wa kwanza walitawala upande wa kusini kwa maelfu ya miaka. Alikuwa ni Msudani wa kwanza aliyeitwa Nare Mali, ndiye aliyemaliza kuiteka delta mto Naili na kuunda falme ya Misri Dynasty iliyoungana mnamo mwaka 3300 BC. Michoro na sanamu zote za Farao zinaonyesha waziwazi kuwa hawa ni watu weusi kuanzia ustaarabu wa kwanza First Dynasty mpaka uvamizi wa Wagiriki. Ingawa wamejaribu kuziharibu pua zao, ila tazama walivyo na midomo mipana. Ushahidi mwingine ni kipimo cha vinasaba na majaribio katika ngozi kwa kuangalia wingi wa melanini, familia sawa ya lugha, tamaduni sawa na dini sawa na Waafrika wengine kwingineko. Egyptologists wote wa Ulaya walishindwa kuonyesha uwiano kati ya Misri na lugha zote za Indo-European ambazo ni sawa na Semitiki kama Arabu na Hebre. Ni Cheikh Anta Diop katika miaka ya 50 aliyegundua usawa kati ya Wolofu, lugha yake na Kimisri. Herodotus anajulikana kama baba wa historia, anaandika, hakika Kolontiasi, watu walioishi kando ya Black Sea, wana asili ya Misri, Amisri Aresi, kwa sababu walikuwa na ngozi nyeusi na nywele frizi. Aristote, penginepo mwenye ushawishi mkubwa katika ufikiri wa Magharibi, anasema wale weusi sana ni waoga. Hii ni kwa Wamisri na Waethiopia. Hata wakati wa utawala wa Warumi miaka takribani 250 kabla ya uvamizi wa Waarabu, bila kujalisha uwepo wa ngozi nyeupe Misri kwa miaka 600, Ammian Marcellin, rafiki wa mtawala wa Rumi Julius, anasema watu wa Misri kwa wingi wao ni wekundu, brown au weusi. Waarabu walivyoingia Misri, wazawa walikuwa wamekimbilia pande nyingine za Afrika. Kati yao wapo Soniki wa Mali, Akan wa Ghana, Yoruba wa Nigeria, Basa wa Kameruni na hata Zulu na Xhosa wa Afrika ya Kusini ama South Africa kwa Madiba. Weusi waliobakia Misri walizaliana na wavamizi ambao hiki kizazi kinaitwa Kopti. Hii inaeleza ni kwa nini hawa Kopti ni watu weupe lakini wanaongea lafuzi ya Kiafrika. Waarabu hawana lolote kuhusu ustaarabu wa Misri na wako makini kutosema ili wakusanye pesa ya utalii wa Misri. Mpaka mwanzo wa biashara ya utumwa ya wazungu, Afrika ilikuwa imetapakaa falme nyingi maridadi na ilikuwa bara tajiri kuliko yote. Hujawahi kujiuliza kwa nini Mansa Musa Kankan ambaye aliishi karne ya 14 ndiye mtu tajiri kuliko wote kuwahi kutokea duniani? Ni mtumwa na ukoloni ndio umewafanya Waafrika wajione wako nyuma, na haieleweki kwa nini tunaambia udhaifu wetu ni wa asili. Tumeweza kujenga ustaarabu ambao ulikuja kuambukiza dunia nzima. Hii ni habari ngumu kumwingia mtu mweusi, sababu haijasemwa na maneno matakatifu ya wazungu ikiwemo Qur'ani na Biblia.